Yes, mtazamaji wa Sabora Sports Updates, moja ya stori kubwa ambayo imetrend katika mitandao ya kijamii na hivi sasa ni rasmi kutoka katika mitaa ya Msimbazi, wanarunyas wenyewe wanajiita hivyo, ni pamoja na kukamilisha usajili waliyekuwa mchezaji wa Rivers United Augustine Okejepha ambaye ni mchezaji anacheza nafasi ya nambari 6 ama kiungo mkabaji, mkata umeme kweli kweli, wenyewe wanamuita kiungo mtoa roho. Sasa wamekamilisha usajili wa mchezaji huyo kutokea Rivers United ya kule nchini Nigeria, na hatimaye leo amesaini mkataba wa miaka 3 kitumikia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, wenyewe wanajiita wana Runyas kutokea mitaa ya Msimbazi pale Kariakoo, Dar es Salaam. E bana, baada ya jana kumtambulisha kocha mkuu ambaye atakuwa ni kocha atakayekiongoza kikosi hicho cha timu ya Simba katika michuano yote, michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, michuano ya Kombe la Shirikisho barani Afrika, atakuwa ni Fadlu Davids ambaye ana leseni ya UEFA Pro ambaye anapenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1, mfumo ambao ndio pendwa kabisa kwa kocha huyu ambaye atakitumikia kikosi hiki kama kocha mkuu wa timu hiyo ya Simba Sports Club wanarunya mtaa ya Msimbazi pale jijini Dar es Salaam katika misimu yote ambayo atakuwepo. Lakini amesaini mkataba wa miaka 2 ambapo ni kocha kutokea South Africa, nchi ambayo anatoka ni South Africa, lakini alikuwa akitumikia katika timu ya Raja Casablanca ama Raja Athletic Club ambayo inashiriki ligi kuu ya Morocco kule, alikuwa akitumika kama kocha msaidizi, lakini hivi sasa Simba Sports Club wamemchukua na kuweza kujiunga na wekundu wa Msimbazi hawa kuhakikisha wanalipeleka gurudumu la soka ya timu ya Simba kwenda mbele katika mashindano yote ambayo yameendelea kutokea katika timu hiyo, lakini pia katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Ya bana, hii ni histori kubwa ambayo imetokea hapo jana ambapo wamemtangaza kocha huyu kutoka nchini South Africa. Moja ya sifa ya kocha huyu nilikwambia ni anapenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1, mfumo ambao amekuwa akifanya. Lakini sasa katika vilabu ambavyo amevitumikia ni pamoja na klabu ya Orlando Pirates ya nchini South Africa, lakini pia Maritzburg United kutoka nchini South Africa. Lakini Simba Sports Club katika misimu minne imeona wamebadilisha makocha wengi sana akiwemo Sven Vandenbroeck, Didier Gomes, Pablo Franco, Zoran Maki, Robertinho pamoja na Dan Cadena tangu mwaka 2020. Simba imefanya maamuzi ya kumsajili Fadlu Davids mwenye leseni ya UEFA Pro kuhakikisha anaipeleka Simba mahali ambapo ni sahihi. Fadlu amechukua nafasi ya kocha Abdelhak Benchikha kutoka Algeria ambaye aliondoka kutokana na matatizo ya kifamilia katika timu hiyo ya Simba Sports Club na timu kuachwa chini ya kocha wa muda Juma Mgunda. Tukiachana na story hiyo ambayo imetrend sana na usajili wa Augustine Okejepha pamoja na kocha mkuu wa timu ya Simba Sports Club, tugeukie hapo jana kwenye michuano ya kimataifa barani Ulaya, UEFA Euro mwaka 2024. Mchezo bado imechezwa hapo jana usiku, ulikuwa ni usiku mzito sana, tukishuhudia michezo mingi sana ikichezwa katika hatua ya robo finali, nikimaanisha mechi ya kwanza ilikuwa ni saa 1 kamili za usiku hapo jana kati ya Hispania pamoja na wenyeji Ujerumani, ambapo mchezo ulitamatika kwa timu ya Hispania dakika 120 zikitamatika, Hispania wakifuzu katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya Euro na kufunga mabao 2-1. Bana, mabao ya Hispania yaliweka kimiani na Dani Olmo dakika ya 51 ambaye anachezea RB Leipzig ya kule nchini Ujerumani, lakini bao la pili ikiwekwa kimiani na Merino ambaye anakipiga katika klabu ya Real Sociedad. Lakini mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Ufaransa ya Mbappe na Ureno ya Cristiano Ronaldo ama wenyewe wanamuita CR7. Dakika 120 game ikiwa ni ngumu kabisa, ikabidi game iamuliwe kwa penalty, tukishuhudia Ureno akishindwa kufanya vizuri. Alikuwa ni Joao Cancelo akikosa mkwaju wa penalty na kuifanya timu ya Ufaransa kuweza kuibuka na mikwaju ya penalty 5-3. E bana, hizo ndio story ambazo zilikuwa ni kubwa sana katika anga za kimchezo hapo jana, lakini tuendelee kukushukuru wewe mtazamaji popote ulipo ambao unatufuatilia. Hii ni Sabora Sports Update na mimi ni technician master of sport. Unaweza uka drop comment yako kuhakikisha kitu gani ambacho umekisikia ama kitu gani ambacho umekitazama kwenye TV yako hapo ukiwa nyumbani, ukiwa popote pale. Nikuhakikishie mimi nitakuwa pamoja na wewe sambamba kuhakikisha unapata utondoti uliotukuka wa stori zote za kimichezo ambazo zinatokea. E bana, naitwa Sospeter Mafuru, the technician master of sports.